Kwa majina naitwa Elias Meshaki Tito, mkazi wa Shinyanga. Hapa tuna muda mrefu tuna ruti yetu ya kutoka Shinyanga kwenda Uvinza, lakini changamoto ya hii barabara ina muda mrefu toka mvua zilivyoanza kunyesha. Isitoshe, kwa mfano kama saa hizi hawa wakandarasi wameyazuia maji kupita yanakoenda, yametwama pale, barabara inatitia kwenda chini. Limekuja lori kama lile pale mnavyoliona hilo, limekaa limechuchumaa pale, hatuwezi kupita tena. Linakuja ila hapa ili lori tumetengeneza sisi wenyewe kwa nguvu zetu hapa, lakini kwa kuwa yeye ni mbabe kaleta gari lake kwa nguvu, limekwama hapa, hatuna sehemu ya kupita. Kwa serikali tunaiomba iangalie huyu mkandarasi huyu mchina huyu hayuko kea na kazi yake. Inakela kwa raia. Kwa mfano hapa nina basi hapo ardhi naenda Uvinza, tumekwama hapa, tunafikaje kule Uvinza? Hapa sasa nina lisali moja, nimefika saa 12 na tumekuta haya magari, ila hapa limekwama na lile moja limetoka mida huu mmeliona nadhani mpaka saa hizi, na bado tuko hapa. Huyu naye ndio hivyo kaziba hapa, tunapita wapi? Mkandarasi hapa hayupo hata mmoja. Kuna mchina mmoja pale kaja anasema yeye sio kazi yake, kazi yake ni madaraja, mpaka tumpigie bosi wake. Bosi wake sisi tuna namba yake.
Unaitwa Scholastica Edward. Tangu tumekaa hapa ni muda mrefu sana, tungekuwa tumeshafika kwa sababu tumechoka, tulikotoka ni mbali. Sasa tumekaa hapa hatuna hatima ya kusema tunatoka saa ngapi. Tufanyie haraka barabara itengamae, watu tuwe tunapita kwa uhuru, kwa sababu haya ni mateso. Ukiangalia kuna watu wenye watoto, sawa. Tumekaa hapa, haya tunatoka saa ngapi? Na sehemu yenyewe unavyoiona kama ilivyo.
Kwa jina naitwa Juma Charles, mkazi wa Ilunde wilayani Uvinza. Tunaiomba serikali itusaidie kwa hili kwa sababu tuna muda mrefu tunateseka hapa. Barabara hii ina muda mrefu sana. Tunaiomba hii serikali kama mkandarasi huyu watutengenezee njia haraka tuweze kupita. Tuna muda mrefu sana tunateseka hii na hali ya barabara.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.